Sana askofu wetu Reverend Bishop Muriithi, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency Professor Kithure Kindiki, all members of Parliament, our governor of this county of Nyeri, wabunge wote walioko hapa, wananchi na watu wote wa kanisa, hamjambo. Hamjambo tena. Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii nikushukuru sana. Hii siku tulikuwa tumeingojea sana. Your Excellency, tulikutana na wewe na Bishop Muriithi 3 months ago, tukasimama na wewe na Bishop Muriithi na tukakuomba mambo ya hii kanisa, na ukaniambia niende nione mtu yule tutapanga naye huko State House, we kuja hapa. Your Excellency, hii kanisa nimeongea na Bishop na Canon Beli karibu kila wiki mara tatu kwa hiyo jambo. Wakati niliongea na controller, tuliangalia siku. Akaniambia niulize kanisa wanataka siku gani. Tukaangalia siku kama tatu mpaka 4th January 2026. Wakati tulikuwa tunaangalia hivyo, controller akaniambia tuende next year. Kwa sababu next year ilikuwa 4th, tukakuja tukapanga na kanisa tunakuja hapa on 4th. Na tukaangalia sababu next year ni 4th tu, hiyo ingine ilikuwa ya last year. Your Excellency, tarehe 18 nikapigia controller nikamwambia, sasa unajua tumebakia wiki mbili tuende ile kanisa. Akaniambia, mheshimiwa, tarehe 4 hata sisi tutakuwa tumechoka sana, sababu watu watakuwa wametoka Christmas, wacha twende hapo mbele. Na mimi sikuwa, sababu sikuwa nataka singeenda sikukuu, sababu tarehe 4 ni karibu sana. Sasa wakati amenisukumia nikapata nafasi ya kwenda sikukuu. Nikaenda sikukuu, tarehe 30 ukanipigia simu. Ukaniuliza, wewe mheshimiwa uko wapi? Nikakwambia niko hapa tu. Nilikuwa mbali sana. Ukaniambia wewe uende huko ufanye hii kazi na huko na ile na huko. Mimi nikapiduka nikawacha familia nikarudi huko. Nilikuwa mbali kidogo. Nikakuja huko tukaanza kupanga huko. Na tumeshukuru sana Your Excellency kuja kwako hapa. Hii kanisa Your Excellency tumeenda safari na hawa watu. Kuna yule retired canon yako pale. Walikuja kwangu wakaniambia wanataka kununua tiles watengeneze hapa mbele hapa. Kwa sababu mimi Your Excellency mimi ni mtu wa Mungu. Nikamwambia nitamsaidia na mawaidha. Tafanya hivi. Mtaenda kwa ile duka yangu tufungue account huko. Mpatiwe tiles yoyote. Mkipata hiyo tiles yote mkuje nimpatie food ya kuja weke yote. Akiweka yote muniite harambee na muite watu wengine. Tukuja tufanye harambee mlipe duka yangu. Na true to that ndio tulifanya. Nikawapatia hizi tiles yote ya kutoka huko mpaka huko, nikaambia duka awapatie itasimamia, wakakuja wakaweka, tukaitwa harambee. Tukakuja tukashanga, wakalipa duka. Tukaendelea namna hiyo, tukaenda kwa rangi. Huyu canon yule ako pale akaniambia sasa ile akaunti yetu tuweke rangi. Alafu tukuje tufanye harambee. Tukakuja tukafanya harambee, wakalipa rangi. Kanisa ikang'ara ikawa mzuri sana. Wakati walianza ile nyumba, tukianza wakaniita mgeni wa heshima. Wakati president alikuwa anakuja, mimi nikagojeka.
Nikawa kwa ward. Lakini wakati nilikuwa kwa ward nilikuwa mgonjwa sana. Wakati watu walikuja kuniombea, and this is a true story. Kumbuka huyu mtu kitu moja amekufanyia. Wakati niliamuka kulikuwa na harambee hapa. Nikatuma pesa nikiwa HDU wakati ya harambee hiyo. Na Beli mhubiri anakumbuka hiyo maneno yote. Tukajenga nyumba ile na nyumba imeisha. Kwa hivyo Your Excellency, tumefurahi sana vile umekuja hapa kutufungulia hii nyumba, na nikwambie watu wa Othaya wanakupenda. Your Excellency, hiyo maneno yote umeambiwa na Bishop na huyo Canon Beli ni ya ukweli. Watu wa Othaya sio watu wa kusemaga ati mtu wa Othaya kwambia hivi ni hivyo. Na tumefurahi na tunakwambia sisi tunatembea na wewe, na mimi nikwambia tunatembea na wewe. Nimezunguka hapa Othaya na mimi natembeaga Othaya kila siku. Na Othaya, watu wa Othaya isipokuwa washokoswe na mtu, sio watu wa kushokosa. Na unajua sisi watu wa Othaya tumesoma na yule kiongozi yetu aitufundisha sisi kuwa watu wa heshima, na tunataka kuambia watu wote wale wako hapo wageni, Othaya ni area mzuri sana ya heshima kulingana na kiongozi yetu alitufundisha kupeana heshima, na ndio sababu Othaya huwezi kusikia makelele, tunafanyaga kazi namna hiyo. Your Excellency, nikisema ile vitu umetufanyia tangu uchukue ushukani wa hii nchi, siwezi kumaliza leo. Nikisema hapa, nikisimama hapa, na hii wananchi wote wanajua, na watu wale wako watu waje kama wanasikia wanajua. Tukitoka hapa Othaya, Your Excellency, wacha mambo ya Othaya, tulikuwa na shida sana kwenda Nairobi. Hatukuwa na barabara. Tulikuwa ingine napitia huko Kangema, wengine wanapitia njia ya Nyeri. Hii barabara yetu ilikuwa baya sana. Na unajua watu wa matatu, watu wa nini, walikuwa na tabu sana, sababu mtu wa matatu anaangalia ile gharama inaingia kwake. Hiyo barabara umetengenezwa na serikali yangu na serikali yako mpaka Murang'a, na ni barabara mzuri sana. Sasa tukiangalia hapa kwetu, hapa Othaya kwetu, Your Excellency, mwezi wa 4 wakati tulikuwa tumekaa na wewe chini, ulipigia CS wa health ukamwambia, wakati nikwambia mambo ya Mwai Kibaki Hospital, ukamwambia unataka hiyo hospital iwe equipped. Your Excellency, wakati ulisema namna hiyo, mimi nilienda kwake the following week, nikamwambia kuna ujumbe ulipewa na His Excellency. Akaita PS, akamwambia watu wote wale wa equipment na bodi ya Othaya tukutane hapo Othaya. Tukakuja hapa Othaya, kila mtu akapewa jukumu yake, MRI, CT scan, ultrasound, all the equipment. Ikaanza, tukakaa chini, tukaanza kufanya hiyo kazi. Your Excellency, hii hospitali ya Mwai Kibaki inahudumia 11 counties kutoka Isiolo, Kitui, Nakuru, watu wanakuja hapa. Wakati tulifanya namna hiyo, MRI imekuja hapa. Nikwambie Your Excellency, no, CT scan imekuja, MRI niambie iko kwa njia, tunaigojea. Wakati hiyo MRI ilikuja, wale watu walikuwa wanatoka, mtu anatoka Isiolo. Imagine mtu ametoka Isiolo akiwa mgonjwa, analetwa level 6 hospital, anaambiwa aende akapigwa CT scan, anawekwa ambulance tena ikatafutwe CT scan Nairobi ama huko Mathari huko Nyeri. Nani mtu ako ICU. Saa hii mtu wote akitaka huduma ya CT scan, unajua CT scan inafanya kazi mingi kuliko MRI. Wanahudumia hapa Othaya na imetusaidia sana sana. Kwa hivyo tumeshukuru sana Your Excellency, kwa hiyo umetusaidia hapo. Your Excellency, hiyo hospitali niliongea juzi na CEO wa hiyo hospitali. Tangu hiyo CT scan iwekwe, watu wanakuja inajaa. Wakati tulikuwa na watu wa, tulikuja huku na PS na watu wa Committee of Health. Tuliangalia hiyo hospitali ya Mwai Kibaki. Tukaonelea na tukaandika barua kama ingefanywa extension.
Na sababu mzee huyu Mwai Kibaki amefanyia hii kazi nchi hii sana sana, tukauliza kama tungeongeza another 400-500 bed iitwe Mwai Kibaki Tower, imejengwa na hii serikali. Kila mtu atakuwa anaingia huko anaona Mwai Kibaki Tower, na ikiwa na hiyo 500 bed, hiyo hospitali itaweza kuhudumia all these 11 county na njia mzuri sana, na kila mtu akija huko atapata huduma. Your Excellency, nikupatia history kidogo ya hiyo hospitali. Harambee ya mwisho ya Mwai Kibaki kufanya hapa akiwa MP, tulifanya naye hiyo hospitali, haikukuwa na ward ya male ward hiyo hospitali. Wakati niambia Kibaki namna hiyo, akaniambia tufanye harambee ya male ward. Kibaki akatoa 100,000, mimi nikatoa 500,000, ikawa pesa ile mingi sana imewahi kutolewa Othaya. Akaniambia, wewe Wambugu, wewe utasimamia hiyo ward mpaka nje. In fact, nilikuwa nabeba vitu ya stima na gari yangu ndio pesa itoshee. Tukamaliza hiyo ward, na ndio hiyo ward saa hii ile level 4 ile iko hapo Othaya level 4, hiyo male ward tulijenga, na hiyo harambee ilikuwa imetolewa na Mwai Kibaki. Hiyo harambee wakati tulimaliza ndio ilisaa hii level 6. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Your Excellency, na tungetaka utusaidie na hiyo, na ukitusaidia na hiyo hata hawa watu wanaishi wa Murang'a, wa Kiambu, wa Nithi. In fact ukienda pale utakuta watu wote hapo kwa hiyo Mwai Kibaki watasaidika. Na sababu huyo mzee nataka kuwa tunamkumbuka ile mambo ametufanyia dunia hii. Hiyo ni kitu moja ningetaka, sababu wakati alikuwa anajenga hiyo hospitali alituambia, nataka kuacha hii hospitali hapa Othaya iwe kitu itakuwa inakumbukwa miaka mingi sana itayokuja. Your Excellency, area hii yetu ya Othaya tumejenga barabara mingi sana. Hii barabara ya kutoka hapa Chikadem wakati tuliongea na wewe kwenda huko Cairo inaendelea. Your Excellency. Your Excellency, hapa juu kuna barabara iko hapa juu inaitwa Keno, inatoka hapa Keno inaenda mpaka Kariko, inakwenda hivi, imejengwa mpaka Kariko. Hapo imewekwa tarmac, imebaki ya kutoka Kariko kwenda huko Rurugoti hapo nafasi kidogo. Na father in charge nilikuwa hapo juzi tukifanya harambee hapo. Father in charge wa parish hiyo aliniambia, can you imagine mheshimiwa, nikitaka kwenda Rurugoti lazima nizunguke hivi sababu barabara itengenezwa, ilianza kutengenezwa ikawachwa. Unajua barabara ukilima iwashwe inakuwa baya zaidi kuliko vile ilikuwa. Akaniomba nimeitengenezwe hiyo barabara, inaenda hivi inaenda mpaka huko, ni barabara moja imeenda mpaka huko Maiga, inaenda inashika ingine inaitwa Iriaini Mau Mau Road. Hiyo barabara najua ni kusema, afadhali kusema ukweli, mzee wakati alikuwako, najua mimi nilikuwa kijana yake ya mkono. Kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yake, alikuwa anaitwa Jamaa. Jamaa walikuwa wanategeza uji ile ya wazee huko. Mzee alikuwa anaenda kwa jamaa kunywa uji na yeye. Wakati mzee alikuwa president, aliwaambia hiyo jamaa, hii barabara ya kwako itatengenezwa. Hata ya leo haijatengenezwa. Hiyo barabara ni 2.5, ni 3 kilometers. Ishikane kutoka Mau Mau Road mpaka Iriaini. Na ina serve a lot of people, many people. Your Excellency, ile shida moja iko hapa ni barabara ya connect Othaya Mukurweini. Barabara kutoka Mukurweini Othaya imepeanwa, iko na contractor. Lakini budget ile ilipeanwa last time ilikuwa kidogo sana. Nilienda nikasukuma contractor kutoka pale Mairoini kwenda Githagara. Nikasukuma contractor akaniambia, Wambugu, budget ni kidogo, lakini Your Excellency, kiingilia hiyo maneno, hiyo barabara itengenezwe. Sababu niliambia watu tukitaka kwenda Mukurweini lazima tupitie hapo. Na hiyo barabara ni mbaya. Although Your Excellency, tulijaribu sababu kuna maji iko hapo. Na hiyo maji ikapewa budget, ikapewa pesa kidogo. Ndio hiyo maji ibadilishwe, hii contractor atengeneze hiyo barabara. Na ikaanza kubadilisha hiyo maji. Ikatengenezwa about 50%.
Contractor akakosa pesa. Tukipata pesa hiyo, hiyo contractor aondoke, hiyo barabara ifunguliwe iende mpaka Mukurweini. Hawa watu wa Githagara, Mairoini watakuwa na barabara ya kwenda, wakienda market, wakienda huko Karatina watapitia hapo. Your Excellency, katika huyu mji wa Othaya, hapa Othaya kwetu, hapa ulitupatia maji ile ulisema itengenezwe, ile nikwambia, ile ulifungua Chagachicha na ukapeana phase 2 hapa. Phase 1 ilikuwa imeharibika wakati tulikuja kwako, ukatutuma kwa CS. Within one week CS alikuja hapa, tukaenda mpaka msituni huko msituni na yeye akasema hiyo maji itengenezwe. Your Excellency, saa hii hiyo maji inamwagika huko saa hii. Watu wa hapa, mtu ako na hiyo maji, hata nimetumwa na watu wa irrigation waanze kutumia hiyo maji, sababu ni wewe ulisema hiyo tukimbie kwa CS, na tulikuwa na hiyo Nyeri County leaders, tukaenda mpaka huko na tulifanya kazi kubwa sana. Hiyo maji saa hii inamwagika hapa. Your Excellency, kuna maji moja tu ile tuliongea naye, tumeongea naye mara mingi, mara moja tukaongea ile ya kutoka huko Iriaini Karema, Iriaini Karema. Katika Othaya, Iriaini Karema hakuna maji hata moja irrigation. Zamani hii constituency ilikuwa inaitwa Othaya, Chinga na Mahiga. Karema haikukuwako. Alafu Karema ikakatwa, kwa hivyo ni sehemu moja. Hiyo maji ya Iriaini, na nikutumia hiyo kwa kitu, hiyo maji ikiwekwa hapo, I can tell you, Your Excellency, hawa watu wa Karema na wa Iriaini, na ndio katikati ya Othaya, wakipata hiyo maji hawataomba chakula tena. Hiyo maji nikupatia na nikakuonesha ilitengenezwa, tumepeana kwa ministry. Tukiwekewa hiyo maji tutafurahi sana, Your Excellency. Your Excellency, mimi sitaki kuongea sana sababu tuliambiwa na Bishop hii kanisa vile nataka heshima na tusiongee siasa sana. Your Excellency, tuko na mambo mingi sana tungeweza kukuambia na tukiendelea namna hiyo, sababu kwanza mambo ya barabara ni mzuri sana, ile mambo mzuri sana, ile soko launch pale saa hii building ile kubwa Othaya ni hiyo hiyo. Contractor nitasema hapa amefanya kazi mzuri sana. Your Excellency, hiyo uwanja inaendelea, stadium inaendelea, na nikwambie ukweli, hawa watu wanajua hiyo barabara, hiyo stadium ilianza wakati ya Kibaki. Kariza Maitha akiwa Minister for Local Government alikuja kwa hiyo stadium akasema hii kiwanja itajengwa, haikujengwa. Wakati ya President Uhuru watu wa ministry wakuja hapo na wakamwaga mchanga hapo hapo kwa hiyo uwanja, haikujengwa. Wakati ya President Ruto, wakati alikuja pale pale kwa barabara akasema hiyo uwanja ianze, imeanza, iko almost 75% na watu wa Othaya wamefurahi sana. Your Excellency, ile mambo tumepata yako nikaanza kusema hapa ni mingi sana. Na wakati watu walikuja hapa, niseme ukweli, watu wa opposition na wale tunashindana na wao huko, nawaambia akienda kwa watu, in fact nawaambia mkienda kwa watu, ambieni watu ile kitu serikali iliahidi watu wa Othaya haijafanya, na hakuna kitu wanasema, sababu ile vitu watu wa Othaya waliahidiwa na His Excellency sote zinaendelea. Kwa hivyo Your Excellency, tunashukuru sana watu wa Othaya na tutaendelea kukushukuru na tutaendelea kufuata serikali yako. Mimi nimekaa hapa hiyo wiki yote tukifanya hii kuprepare watu wetu kwa uchaguzi ya UDA. Kama ungekuja huku Othaya, watu walikata kwenda kwa majani, hawakwenda kukata majani sababu wanataka kuonesha Kenyans Othaya ni watu wa UDA. Ya mwisho.
Ya UDA Othaya na chama ya UDA na mikakati ya UDA ni huyo mtu, na amejitolea, anaenda asubuhi Nairobi, anarudi hapa, ana prepare mambo ya chama. Your Excellency, ukisaidia hiyo mwanaume, hiyo mgongo imuondokee, bibi yake sasa anapona na ako karibu kupewa ruhusa, tusaidia huyo atoke hospitali, tutafurahi sana. Ni mtu wako 100%. Wakati wa nyoto alitoka, yeye ndiye kutu anaangalia huko. Kwa hivyo Your Excellency, tumeshukuru sana na watu wa Othaya wako na nyuma yako na tutaendelea kuwa nyuma yako. Mimi sina mengi, nitamalizia hapo. Nimeambiwa nioneshe wageni wale tuko na wao, wale tunafanya kazi na wao huko bunge, na tulikuwa tunaongea na Bishop. Bishop ameniita mara mbili tatu, akaniambia ni mzuri kuse siasa kidogo kwa church. In fact alikuwa ameniambia hataki watu waongee kwa church, lakini kwa heshima ya wale watu wametoka mbali, naomba Bishop